Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Aungurumapo Simba mcheza ni nani na aliyeweza kumkosea Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz, basi tunaomba akamuombe msamaha kwa sababu kila kitu ambacho amekipanga kukifanya kwa mwaka huu naweza nikasema kuna watu watakimbia mjini, kwa sababu amesema vijana wameanza kuleta mazoea na kuanza kumlinganisha na vitu vya ajabu ajabu. Bwana, Jeje ndiyo nyimbo ambayo ameiachia leo hii na naweza nikasema moja ya track au mkwaju ambao umekuwa ukifanya poa zaidi. Kiukweli kwa siku yangu ya leo hii Jeje ndiyo nyimbo ambayo itakuwa inapigwa mara zote, na naweza nikasema hata wewe msikilizaji na mtazamaji unaweza ukawa mmoja ya watu ambao wanapenda Jeje kuliko kitu chochote kile, kwa sababu Jeje ndio mkwaju ambao Simba ameamua kutupa kwa siku ya leo hii na kusema kwamba tuendelee kusikiliza mpaka pale weekend itakapofika ili tuweze kuburudika nayo. E bwana, Jeje ni nyimbo ambayo inafanya vyema kabisa, lakini naweza nikasema ikiwa ni siku tatu tu au nne zimepita tokea achie nyimbo aliyoshirikishwa na mzazi mwenza Tanasha Donna, nyimbo iliyokwenda kwa jina la Gere, na sasa ameamua kuachia track nyingine. Gere ikiwa imefikisha views milioni 4 ndani ya siku 5, ni rekodi nyingine zaidi, lakini Jeje ndiyo nyimbo ambayo inatikisa, hata Gere inapotezwa. Bwana, Jeje imefika mpaka nchini Afrika ya Kusini ambako yuko mzazi mwenza na Diamond Platnumz anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady, ambaye ameikubali nyimbo hiyo ya Jeje kwa kusema kwamba ni bonge moja la track na mkwaju ambao ameachia mzazi mwenza, na yeye amekiri kwa kusema kwamba Diamond tokea ameachana naye, Jeje ndiyo nyimbo ambayo amefanikiwa kuifanya vyema kabisa na kukonga nyoyo yake kwa kusema ni bonge moja la track. Kupitia akaunti yake ya Snapchat, Zari ameonekana akiwa anaicheza nyimbo hiyo ya Jeje, lakini kutokana na masuala mazima ya copyright, sisi hatutoweza kuweka kipande hicho. Lakini Zari amefunguka na kusema kwamba Jeje ni bonge moja la track, na hivyo naweza nikasema ni moja ya bonge moja la sapoti ambayo Zari ameionyesha kwa mzazi mwenza huyo, kwa sababu yeye tu kuweza kuiposti nyimbo ile ni moja ya sapoti na kufanyia promotion nyimbo ile. Kwa hivyo naweza nikasema Jeje ndiyo habari kubwa, na naweza nikatoa kwamba moja ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vyema na kupeperusha vizuri kabisa bendera yetu ya Tanzania kwenye masuala mazima ya muziki, Diamond Platnumz amekuwa akifanya vyema zaidi ukilinganisha na wasanii wengine. Si kwamba hakuna wasanii ambao walimtangulia Mondi, wapo, lakini Mondi yeye amefanikiwa kugundua nini mziki wa Bongo Flava unahitaji na yeye akaupa kile ambacho kinahitajika. Kwa hivyo wanavyozungumzia swala zima la Marekani, tunajua wana watu kama Chris Brown, Justin Bieber, lakini pia vile vile Nigeria tunajua moja kwa moja wana watu kama Wizkid, Davido pamoja na Burna Boy. Lakini kwa ukanda wa Afrika Mashariki mimi sina shaka pale ambapo kila mtu Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, hata Tanzania atakapoulizwa kwamba msanii anayefanya vyema kwenye ukanda wetu akajibu Diamond Platnumz, basi atakuwa hajakosea. Kama kuna mtu atakuwa amemkosea Simba, mimi na akili na kusema kwamba ni vyema akamwombe msamaha, kwa sababu plani aliyoipanga kwa mwaka 2020 ni kuweza kututeketeza kwa vile vitu ambavyo amekwisha viandaa studio kwa ajili ya kutuletea mziki huo. Jambo kubwa jingine ni kwamba sasa ameingia tena na jini mikono yenye baraka yake na mikono ya maajabu. Laizer ameanza tena kufanya kazi, na tunatambua kabisa moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz kwa muda mrefu alikuwa akifanya kazi na kijana mwingine ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la S2Kizzy, na S2Kizzy ameproduce baadhi ya nyimbo ambazo zimefanya vyema na kutikisa, lakini Laizer alikuwa amepumzika, na tunatambua kabisa kwamba kazi ya Laizer siku zote imekuwa ikifanya na ikileta mabaraa makubwa zaidi. Kwa hivyo Laizer ameanza upya na amerudi kwenye game kama ilivyokuwa awali. Kwa hivyo mikono ya baraka na mikono yenye maajabu mazito zaidi, Laizer ameproduce ngoma hiyo, na naweza nikasema ikiwa chini ya Director Kenny. Na tunatambua Director Kenny ni moja ya madirector ambao wanafanya vyema kabisa hapa nchini Tanzania, na ni moja ya madirector ambao walifanikiwa kuchukua tuzo kubwa kabisa nchini Marekani kwa kazi ambazo wanazifanya. Kwa hivyo Zari the Boss Lady amekiri kwamba mkwaju wa Mondi ni wa moto na hakuna ambaye anaweza kuutuliza. Kwa sasa Jeje ndiyo nyimbo ambayo inapendwa. Bila shaka hata wapinzani watakuwa wamekwisha ipata na wanaendelea kuicheza kimya kimya mioyoni mwao. Harmonize kwa sasa lazima aifurahie Jeje kwa sababu ndiyo nyimbo ambayo inafanya poa kabisa. Cha kufanya, bonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe yaliyo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini kama una lolote unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Jeje, tuendelee kuenjoy siku hizi za weekend.